Jambo, karibu sana. Hii ni SWA.ABC.Swahili. Kifupi ni kusema hii ni swa.abc.Swahili. Mradi ya timu yetu ni kusaidia watu ambao wanajua kusema Kiswahili lakini wanakuwa na matatizo ya kutokujua kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili. Hivi tunaendelea tukiweza kuwazoeza na kuwasaidia namna ya kuweza kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili. Tumekwisha kumaliza herufi zote za sauti. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kupata video hii, ujikaze kutafuta video zingine ambazo zilitangulia ili uweze kuona herufi ya sauti ni gani mlugha ya Kiswahili, sababu ni herufi za maana sana, ni zile herufi njo zinajiunga na maherufi ingine ili kuweza kufaniza maneno au msemo, na inasaidia mtu kuwa na uwezo ya kusoma. Basi ikiwa huyajiabone kwenye chaîne hii, ni mzuri kujiabone ili ukuwe unapata kila video, na itasaidia ujifunze mzuri kusoma na kuandika, au usaidie wenyewe hawajui kusoma na kuandika wajifunze kusoma na kuandika. Hata kama uko mzazi, mavideo inaweza saidia uzoeze watoto wako namna ya kuweza kujifunza kusoma na kuandika mzuri haraka sana kwa muda mfupi. Leo basi tuko na herufi mpya. Ni herufi ambayo inaitwa herufi B. Ile ambayo unaiona pale ni ile herufi ambayo tuko nayo leo, herufi B. Sasa hii herufi B inaandikwaka munamna tatu. Inaweza andikwa hivi ni B, inaweza andikwa vile ni B, na inaweza andikwa hivi ni B. Sasa hii B ya kwanza ni herufi ndogo, na mara mingi hivi ndio inaandikwaka ku machine, ma ordinateur, ma telefone inaandika hivi. Na hii B nao ni herufi B ndogo pia inaandikwa hivi mara mingi kwenye wanaandika mabarua na mkono, kupapie au kukaratasi. Na hii ni B kubwa, yeah, B kubwa ambayo inaweza anza mwanzo ya maneno au mwanzo ya jina ya mtu. Sasa B, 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 zile zote ni B, inaandikwa mwa aina tatu. Sasa hii B ikikuwa pamoja na A inaitwa ba. B na A inatamkwa ba. B na E inasemwa B, sauti yake ni B. B na I inatamkwa B. B na I inatamkwa B, na vile ndio inaandikwaka. Na B na O inatamkwa bo. B na O inatamkwa bo. Na B na U inatamkwa bu. B na U inatamkwa bu. Ni kusema B na A ni ba, B na E ni B, B na I ni B, B na O ni bo, B na U ni bu. Sasa ile sasa maneno ikijiunga sasa pamoja pamoja inaweza leta sasa majina. Tuseme kwa mfano hapa B na A inakuwa mbili, inakuya baba. Sisema B na A ni ba, kisha hapa inakuwa ba na hapa ni ba, ndio inaitwa baba. Vile ndio baba inaandikwaka, baba mzazi, baba inaandikwa vile. Na hapa sasa hii B na ba kuitia pamoja nasema beba, beba, beba. Pima kurudilia. Hapa ni baba, rudilia baba, na hapa ni beba, beba. Kisha hapa hii bo inakuwa pamoja na b, inakuya bobi, bobi, bobi. Unasikiaka ile mara mingi bobi, eh? Bobi, bobi, bobi. Sawa, ndio vile inaandikwa. Sasa hapa hii bu inakuya mara mbili, inakuya bubu, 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 eh? Ule mwenye iko na matatizo ya kusema vile ndio inaandikwaka bubu. Unaona vile inaandikwa na gisi inasomwa. Kisha sasa hapa huyu ba, ndio huyu ba anakuwa tena na a pale pembeni, inakuwa ba, ba, hapana ba a, ba. Kisha hapa unakumbuka hii herufi ni herufi ya sauti gani? U. Sasa hii herufi ya sauti U pamoja na ba Na inakuwa pia na o, inasomwa ubao. Ubao. Mwalimu amefundisha kwenye ubao, ubao vile ndio inaandikwaka ubao. Kisha hapa unaona huyu b anakuwa na o na anakuwa na o ingine. Unakumbuka o mbili gisi natamkwa. Sasa hapa inakuya bio, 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 kio, bio. Unaona pale sasa hapa sasa huyu bu ndio huyu anakuwa na i, inasomwa bui, bui, inatamkwa bui. Mtoto anakunywa bui. Sasa hapa bui ndio vile inaandikwaka bui. Pima kurudilia bui, bu na i, bui. Umeona pale? Asante sana. Sasa tunafika hapa chini sasa. Huyu bu huyu sasa, huyu bu ndio huyu anakuwa na a, tunasoma bua, bua. Sasa huyu b ndio ule b anakuwa na a, tunasema bea, bea, hapana bea. Bea. Kisha sasa huyu b anakuya mara mbili hapa b b, unaona inakuya b b b b, neno bibi, bibi yake, bibi yangu, bibi, vile ndio inaandikwaka bibi. Kisha sasa hapa unakumbuka huyu herufi wa sauti, herufi a, sawa. Sasa yeye sasa anajiunga na huyu b na anakuwa tena a kumwisho, inakuya abia, abia. Kunakuwa vingine wanakuwa na ile majina anaitwa Abia, vile njoo inaandikwaka. Sawa, ni mzuri sana ujizoeze hii herufi ya B. Herufi B ni ya maana sana, inaandikwa namna tatu: B ndogo, B ndogo au B kubwa. Kisha hapa B na A ba, B na E b, B na I b, B na O bo, B na U bu. Kisha hapa inakuwa baba, beba, bobi, bubu, ba, ubao, bio, bui, bua, bea, bibi, abia. Sawa, utajikaza kujizoeza zile herufi, kurudilia hii video mara mingi, ujizoeze kuibana mzuri, na unaweza jizoeza kuandika zile herufi mara mingi, uziandike kwenye kuwa kae yako au buku yako na kurudilia hii video ili uone namna gani ile herufi inatamkwa na namna gani inaungwa na ingine. Asante sana, maendeleo mazuri. Usikose kupana hii video kubengine benye bajue kusoma ili bajizoeze kusoma, na usikose pia kujiabonner juu uko unapata kila video kila juma. Kwa heri, tukutane tena juma kesho.